Na bwana nisaidie bwana.
Mkojani, nakumbuka tulivyokutana mara ya kwanza nikakuonya, mara ya pili nikakuonya, ya tatu tunkutana kule nikakueleza hivyo hivyo, ukaleta ubishi, ukajiita we majina, ukaniita mie ng'ombe, ukaniita mie sijifisi, ukanisita mie mbwa, ukaniita mie, ukajisema wewe una majini kibuki, sijui ni manuari, sijui makata, subi wa subiani, sijui Jamshidi, sijui umetaja majini mengine mpaka ya kizungu.
Eh? Nilitaja na Predator.
Predator.
Mm.
Sasa ninakwambiaje? Na Predator unalo wewe.
Eh, yupo yule.
Lakini mimi nilikwambia neno moja tu, wewe kibua. Yaani niliamini wewe samaki mdogo sana.
Eh.
Hata tonge mbili za ugari wewe umalizii.
Eh.
Ushanifahamu? Leo umeyaona.
Kweli.
Sasa hapo umeona?
Mm.
Nimetuma shilingi 5,000 tena sina, hakuna ya kutolea. Mkojani kama wewe wakata mauno. Eh? Mauno haya kazi gani?
Wewe bwana, wewe cha kukifanya nisaidie tu, alafu hayo mengine ukiongea nitakusikiliza.
Ah, mimi wewe kukusaidia nitakusaidia. Kwa sababu wewe mimi ndugu yangu, na ndio maana tangia awali nilikufuata nikakuonya, nitakufanya matatizo. Wewe upate tabu, watu wakucheke. Leo wewe mtu nzima wafedheheka mbele za watu, ukipita watu wankuona siji kama kichekesho. Maana hakuna mtu yote, watu wanarogwa kwa machizi, wanarogwa kwa tataka, wanarogwa kwa vipofu.
Mm. Mm.
Wewe ushaona mtu kanarogwa kanakata kiuno?
Ndio najiona mimi
Ndio uone kampemba ni mtu shujaa.
kabisa kabisa.
Sisi kule kwetu twatuma aina tu ya uchawi. Mesha kumroga mtu mdomo wake wanuka ushuzi tu.
Eh bwana hii.
Yanuka ushuzi tu.
Eh bwana hii.
Apige nsaki kutwa nzima anuka ushuzi.
Eh bwana hii.
Lakini wewe kwa sababu mkojani mtu kutoka Pemba ndio nikupiga aina hii.
Oh.
Ehe, sasa nakwambia hapa mimi ninatuma shilingi 5,000.
Mm.
Tena 5,000 sikutuma na kutolea. Nitumia Mzee Almaharo, siji katoa 4,800, sikatoa 4,700, ndio wafanya hivi.
Almaharo yuko hai.
Yu hai.
Eh.
Alikuwa akikaa kidutani, ankaa kidutani kama sasa hivi yuko nani huku Bweleo.
Eh. Yuko Bweleo.
Yuko Bweleo. Na yeye nilivyonitumia ujumbe baada ya kunitumia pesa akanambia hii aina unaotaka wewe tuipunguze kwa sababu huyu mkojani tumpunguzie huyu ndugu yetu, ndio wakuwa hivyo.
Eh. Oh.
Lakini mwanzo nilikuwa nataka ucheze kama ile nyimbo ya Diamond alimba na ule Mkongo nani?
Zuchu.
Ah, Zuchu si Mkongo ati.
Ah, changanya.
Yule nani Mkongomani nani waita Fally Ipupa.
Mm.
Sema wainama inuka jiseti.
Mm.
Yo nilikuwa nataka nikugeuza kama vile, lakini yeye akaniambia tumpunguzie kidogo, ndio hivyo.
Mm. Ah. Mm. Oh.
Mayenu hayo. Si halusi mabele, si halusi mabele, si bokilo, si bokilo, kinyamwela, si nyamwela, hata hujulikani jisho wa bendi gani.
Eh, mwenye. Iko katikati.
Uko katikati.
Eh.
Kwa hiyo unasemaje?
Nisaidie bwana ndugu yangu bwana. Sio watu wa Zanzibar bwana. Hatutaki kufanya vitu vya ajabu.
Leo unajua kasema kutoka Zanzibar.
Eh, tumetoka sehemu moja. Tumtumie 10,000 bwana, nisaidie bwana.
Sasa sikiliza, wale usipate tabu ya kutuma pesa.
Eh. Eh.
Mimi kama nilivyokuambia ya awali kwamba we ni ndugu yangu, ndugu yangu wa damu, Mpemba, Mkojani ni Mpemba ambaye yuko kwenye visiwa vya pembeni, lakini wote sie ni Wapemba.
Mm. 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 Kweli.
Ila we kwa sababu ni jeuri, kutana na watu wa bara machogo, wanao wajikuta nawe chogo, wajifanya jeuri.
Mm. Mm.
Mimi nasemaje? Chagua mambo mawili. Katika haya mambo mawili chagua moja. La kwanza, uende maskani pale kijiweni kwenye kahawa, uende ukaseme kwa watu wazima wenzetu. Huwezi, untafute mtu akutunziae siri, maana siri ya watu wawili, uende ukamwambie hayo, utamweleza siri zako, utajua hadithi ndo ukimwasimulia tu warudi kama kawaida, wabaki na miuno yako tu ya kulala na mkeo, si miuno hii.
Oh. Basi bwana, nashukuru kwa kunisaidia bwana. Mm.
Lakini mimi nilikwambia weye mi huniwezi.
Kweli. Kweli.
Mimi nakwambiaje?
Mm.
Mimi huniwezi mama Kengeja, baba nikwambia wapi?
Mm. Sasa.
Ushasahau?
Mm.
Basi kaa ukumbuke uzuri.
Haya haya baba.
Usije ukanichezea Mpemba yoyote.
Kweli.
We Mkojani hujui jambo, wewe waweza kuvua tu.
Kweli.
Kushanifahamu?
Eh, kweli.
Watesa watu feli pale kibwa nyavu zenu, mwaroga watu, lakini si mie.
Sawa.
Si mie.
Sawa.
Si mie.
Eh.
Wasema oh, leo wakwenda Giningi, wakwenda Giningi, wajua Giningi we?
Usinikwara tu hivi.
Wagingi. Sasa hicho kiwanja cha Giningi kilikuwa cha babu yangu.
Mm. Eh bwana hii. Wewe eh.
Uko Giningi wasema kwenda wewe, unakwenda kwetu.
We hatari wewe.
Mi hatari zaidi ya pilipili.
Kweli unaonekana. Basi mimi nashukuru kwa kunipa dawa hii. Eh.
Ndo dawa hiyo, dawa yake kubwa. Mpemba kiroga dawa yake si kubwa tu.
Kumbe dawa.
Dawa yake ndogo tu.
Ah, bwana hii nashukuru kweli jamaa kanisaidia. Kumbe dawa yenyewe hapa nikifika kwa mtu nikienda nikitoa siri, jambo lenyewe linakuwa tayari napona. Yaani dawa ni kutoa siri tu. Natafuta mtu kutoa siri, katika siri yangu, alafu baada ya hapo nikishapona nitamkuta jambo. Bwana hii inazidi kama na fabriki mama yangu. Eh, oya kama na fabriki.
Yule bwana kanipatia mimi. Ila lazima ni revenge. Ah, wewe mwenyewe si unaniona ndugu yangu? Haya mambo yananizidi.
Ndiyo.
Haya mambo yananizidi, yani hali yangu inazidi kuwa mbaya, nadhalilika.